Oh, Jesus, your name is powerful.
Pia kumshukuru Mungu, kama sikosei, ilikuwa Jumapili ya mwezi wa kwanza, ilikuwa Jumapili ya kinabii.
Oh, Jesus.
Ilikuwa ni Jumapili ya kinabii.
Amina. Wakati huo nilikuwa nimehangaika sana ndani ya miezi miwili kutafuta kazi.
Miezi miwili ukitafuta kazi.
Ndiyo. Ndiyo. Kabla ya hapo kuna mahali nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa namuomba Mungu sana. Nikitoka mahali hapa nisifanye kazi kwa mtu, nikafanye kazi ya kwangu.
Ya kwako.
Amina. Lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Nikaanza kutafuta kazi. Nimetafuta kazi sana. Hiyo Jumapili nakumbuka mama alitolea mfano wa Sauli. Alisema kwamba alikuwa na punda, alikuwa amepotea, akamwambia aende kwa Samueli ili akamuonyeshe wapi punda zake zilipo. Lakini alipofika pale Mungu akampaka mafuta Sauli akawa mtumishi wa Bwana. Lakini mimi nikawa nimekazia, naomba Mungu kesho niingie kazini. Baba nitabirie kesho naingia kazini. Amina. Lakini baba wakati wa unabii baba akanitabiria, akaniambia naona unafungua mgahawa kwako.
Wa kwako.
Amen. Na
Walikuwa unapambana uweze kuajiriwa, si ndivyo?
Ndiyo. Lakini nilipokuja hapa baba akanitabiria kwamba naona unafungua mgahawa kwako.
Wangapi wanakumbuka unabii wake? Amen, tunakumbuka wengi.
Wakati ananitabiria sina hata kitu, yani sina hata shilingi 100 wala kazi sina. Sasa nikaa nawaza napata wapi hela sasa, nampigia nani simu anikopeshe hela nianze. Nikaa na kiu, natamani hata kesho nianze. Amina.
Amen.
Namshukuru Mungu akainua watu. Kwanza kabla ya hapo ile semina ya uchumi, baba kuna neno alitamka, alisema hata kama ni kidogo usiogope anza.
Usiogope anza.
Amen.
Hata kama ni kidogo usiogope wewe anza.
Amina. Namshukuru Mungu akainua mtu. Nilivyomuelezea kwamba nina kiu ya kufanya kitu fulani, akasema nikisikia mtu anataka kufanya kitu kwa ajili ya kuendelea, huwa natamani sana kumsaidia.
Amen. Amen.
Akamwambia nitafute siku ya Jumamosi. Namshukuru Mungu nilivyomtafuta ile siku ya Jumamosi haikuwa ahadi ya uongo. Aliweza kunipigia simu akanipatia hela.
Akakupatia hela.
Amen. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nimeanza. Ni kidogo kwa macho ya nyama, lakini kwa Mungu ni kikubwa.
Chapia Bwana Yesu makofi mazuri hapo ulipo. Ongeza tena na tena.
Namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Kwa sasa hivi tena umeshaanza.
Amina.
Unabii umetimia hujatimia?
Umeshatimia.
Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho ninaona Mungu anafungua milango. Na mlango wa fedha. Na fedha inakuja. Ninaona unafungua mgahawa wa kwako. Ninaona mgahawa wa kwako. Sio wa mtu, wa kwako. Ushaanza kufungua mgahawa?
Ndio baba, na kuna mtu aliniita sehemu akanionyesha sehemu kama naweza.
Ay, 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 ay. Hebu ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Tumeshawahi kuongea habari. I see, ninaona cafeteria, mgahawa.
Oh yes.
Sio sema cafeteria, sio mgahawa. Ndio hivyo hivyo tu, lakini naona watu wanakula chakula na unasimamia wewe, ni wa kwako, sio wa mtu, ni wa kwako. Mtu amekupeleka, ameenda kuonyesha.
Ndio, alinionyesha sehemu kabisa kama unaweza uje ufungue.
Kama unaweza uje ufungue hapo.
Ndio.
Na kama umeshaonyeshwa na hauna hela, kamata hela. Sikia nikwambie, mlango ushafunguka. Kuonyeshwa sehemu alafu unaambia huna hela. Kivipi huna hela? Mungu alimuinua huyo mtu akakuonyesha.
Oh yes.
Si wewe atakupa hela.
Ehe.
Ulioko mahali hapa, wewe ni mfanyabiashara, sijui ni mfungaji, sijui ni mkulima, sijui umeajiriwa. Acha Bwana kuinua mahali kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na Mungu anakwenda kufanya muujiza kwako. Asante Bwana Yesu. Biashara ya chakula. Funguka kwa Yesu. Funguka kwa Yesu. Funguka. Fedha zinarejea. Fedha zinarejea kwa jina la Yesu. Fedha zinarejea kwa jina la Yesu. It is done. Shangilia Bwana Yesu makofi mengi.